Diamond amemlia ngumu Zuchu tangu ile ishu yao iweze kuisha. Yani watu walikuwa wanasubiria kuona Diamond anamvisha pete Zuchu, lakini mwisho wa siku tukaja kuona kumbe ilikuwa ni kiki, alafu akaja kupewa ubalozi wa Airtel, watu wakapoteza imani kabisa juu ya matukio ya Diamond Platnumz, lakini mahusiano yao yalikuwa yanasemekana kwamba bado yanaendelea. Sasa hivi tunaona kwamba distance imekuwa kubwa sana baina ya Zuchu na Diamond Platnumz, kitu ambacho kinashindwa kueleweka kwamba inakuwaje jamani, nini kinaendelea, mtu ashaachika ama vipi? Lakini tunaona Zuchu anajitahidi sana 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 sana, hata kama ilikuwa ni kiki, lakini Zuchu anajitahidi kumaintain mahusiano yale, na kama ilikuwa ni kiki basi Zuchu anayataka ukweli. Unajua sometimes kujaribu sumu kwa kuionja unaweza ukafa kweli. Sasa hiki ndio kinachomtokea Zuchu. Kama walikuwa wanafanya kiki na mwisho wa siku Diamond akawa anampetipeti, anamuonesha mahaba, gentleman mwingi. Sasa Zuchu amesha fall in love kweli ukweli. Siku ya juzi bwana Zuchu amemnunulia Diamond viatu, wote tuliona nafikiri, na viatu vile ni vya thamani kubwa sana, zaidi ya $1,000, na akampatia kama zawadi. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz ameviposti tu kwenye ukurasa wake wa Instagram bila kusema chochote, bila kusema chanzo cha viatu vilipotoka, yani haja appreciate chochote, lakini ameposti tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story tena, wala si kwenye wall. Sasa Esma Platnumz ndiye aliyekuja pale na kuchafua hali ya hewa baada ya kuandika pale kwamba si useme vilipotoka, sema vimetoka kwa Zuchu. Lakini Diamond hakutaka kufanya hivyo, na hii inaonyesha dhahiri shahiri kabisa kwamba Diamond hayuko comfortable na mahusiano hayo ambayo pia amekuwa akipigwa vita kweli kweli. Watu wengi wanasema kwamba mahusiano haya hayana ladha kwa sababu wawili hawa hawafanani kabisa, yani hawaendani kwa ufupi, kwamba Diamond Platnumz maybe ana style more, ambapo Zuchu ni mtu ambaye bado yani hajafikia zile level za kiDiamond. Ndivyo watu ambavyo wanatoa maoni yao na komenti zao, wakati Zuchu na yeye akiwa comfortable kabisa, amekuwa akijishaua na nini kama shoga yenu Diva tu anavoringa na mahusiano yake, unaona. Lakini sasa Zuchu yeye kwa upande wake amekuwa comfortable zaidi kwa sababu yeye ndiye anampenda zaidi Diamond kuliko Diamond anavyompenda, kwa sababu hata ukiangalia katika wanapokuwa public unaona kabisa kwamba Diamond hayuko comfortable, lakini Zuchu anaonekana anajiachia kabisa na mpenzi wake na nini. Sasa hatujui sababu hasa ya Diamond kutokuwa comfortable anapokuwa na Zuchu, pengine anaona labda, unajua tena wanaume, huenda akawa ana vitu vingine pembeni huko. Sasa ili asiwatie wivu sana, anaamua kwenda polepole aste aste. Kwa hivyo kwa Zuchu anakuwa haoneshi ile yani attention sana kwamba okay, niko na girlfriend wangu hapa ama niko na mke mtarajiwa, amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Sasa hii kidogo inakuwa inaleta ukakasi katika hii swala la mahusiano yao, japokuwa Bi Khadija Omar Kopa alishawahi kusema kwamba yeye kama wako kweli kwenye mahusiano basi anayabariki hayo mahusiano, kwa sababu Zuchu ni mwanamke na Diamond ni mwanaume, so ipo siku moja watakuja kupata baraka ya ndoa na maisha mengine yataendelea. So Khadija mwenyewe ameweza kukubaliana na hili, sisi ni akina nani hata tupinge, japokuwa hatujui kuhusiana na babake Zuchu kama aliafiki hii issue ama vipi. The next time nitakuletea sakata lililopo kuhusiana na Zuchu pamoja na baba yake, utakuja kuelewa vizuri kwa nini Zuchu hujawahi muona baba yake, wala pengine huenda ikawa humfahamu pia baba yake, lakini mama yake ndio Khadija Kopa, na kila siku tumekuwa tukimuona kwa sababu pengine ni msanii mkubwa wa taarab, tena ni mkongwe, afu ni malikia wa muziki wa taarab. Kwa hivyo mtoto wa nyoka ni nyoka. Zuchu na yeye pia ameweza kurithi, vya kurithi vinazidi wanakuambia. Sasa ngoja nikuletee makala kuhusiana na Zuchu pamoja na maisha yake na babake, ili uweze kunotice kwa nini baba amekuwa hasikiki sana, haonekani, haparticipate sana katika masuala haya, hasa huko kwenye media. Huwezi kusikia babake Zuchu amesema hiki ama amefanywa interview ama nini. Nitakuletea reasons ambazo zinakuwa ziko strong kabisa. Na then sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.